Mtaa duni wa Kawangware, kitongoji cha Gatina, Waziri Matiang'i akiendeleza ziara zake za ghafla katika shule hii leo, zamu ikiwa shule ya Bridge International katika mtaa huo.
Habari zenu? Mnaendeleaje? How are you?
Wenyeji wake wakionyesha mshangao wao kumkaribisha mgeni wasiyemtarajia, lakini kwa wanafunzi, mgeni njoo, mwenyeji apone.
This is class 3, class 3. Na huyu ni nursery. Na muko nyote pamoja, sio? Very good. Na hawa wamelala wawili. Haya, sasa kaeni chini. Sit down. Thank you.
Wasimamizi wa shule hiyo wakijipata pabaya kueleza ni kwa nini wanafunzi wa viwango tofauti wanatumia darasa moja.
So during lunchtime they crowd together like this. They are not eating.
Excuse me, can you be sincere? Is this the way you teach?
This is nursery class.
Shule za Bridge zimekuwa zikiangaziwa hivi majuzi kwa kuwa zaidi ya shule 300 hazijasajiliwa, huku wakisemekana kuendelea kuwatoza wazazi karo bila kuangazia viwango vya elimu. Ingawa waziri alieleza kutamaushwa kwake na viwango vya masomo, madarasa na hali ya usafi, anasema ni jukumu la maafisa wa wizara kuhakikisha changamoto kama hizo haziwakumbi wanafunzi.
We are going to come down hard on our ministry officials. We can't have this kind of... You guys have seen this thing. We have been around. Some of the school environments are neither safe nor conducive for learning. Gatina Primary School is up the road. It is about 100 or 200 meters away from the Bridge School. Why are those kids not in Gatina Primary School?
Kikosi cha waziri pia kilizuru shule jirani ya Wauma ambapo wanafunzi 15 wanalala kwenye vitanda 7, wengi wakilazimika kulala wawili wawili. Sam Gituku, Citizen Nipashe.